Mwamini Kristo, jambo la kwanza, faida ya kwanza ya imani ni kupata wokovu, salvation. Kupata wokovu ndo faida ya kwanza ya imani. Tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Ukisoma kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo faida ya kwanza, tunda la kwanza la imani ni nini? Wokovu. Tunda la pili la imani ni uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Sitawaita tena ninyi watumwa, bali nitawaita